Kama ningeweza hivyo, si ningefanya tangu hapo awali. Unashindwa kutumia ushawishi wako wewe kwake. Kuanzia leo sihitaji simu zako na sihitaji ushirikiano na wewe. Rubbish.
Sasa tusifikie huko baba.
Hapo safi sana. Kiufupi, Mungu ni mwema kweli kweli. Maana moja kati ya changamoto kubwa ambayo huenda ingeibuka ilikuwa ni huyu mtu wa karibu, hasa mke wa mchungaji. Kwa siku ambazo zilikuwa zinafuata hapo, maana yake huyo mke wa mchungaji basi angeweza kumshawishi, lakini ameweza kushindwa. Kaamua ampigie Clamvevo na kumwambia aweze kumfanyia ajali au aweze kumpa ugonjwa, kitu ambacho ni kigumu. Sasa huenda ukajiuliza kwamba kwa nini Clamvevo kakataa au kapata hasira pindi alipoambiwa kwamba aweze kumtumia ugonjwa. Nikurudishe nyuma, nikukumbushe pindi ambapo Clamvevo alipomtumia ugonjwa yule mama yake. Baadaye huyu huyu mchungaji akaja akamwombea kwa nguvu za Mungu, basi akaweza kupona. Kwa hivyo kwa Clamvevo kumtumia ugonjwa ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu pindi tu akiutuma wa ugonjwa nguvu za Mungu zitamsaidia aweze kupona. Ndio maana Clamvevo akaogopa sana, kwa sababu anajua hapo ni moto. Akituma ugonjwa anakuwa amejichanganya, kwa sababu mambo yatakuwa ni mazito kinomanoma kutokana na namna ambavyo huyu mchungaji imani yake anamlinda. Sasa shida inayobaki hapo ni kwamba je, huyu mama mchungaji ambaye ni mke wa Chiko, sasa itakuwaje? Wataachana au watampa adhabu gani? Hapo ndipo kazi ilipo. Labda nikuulize tu, kama ungekuwa ni wewe, labda umemsikiliza hapo mke wako anaongea hivyo, halafu ukamsikiliza vizuri kabisa kwa maneno aliyoyazungumza kwamba amtumie ugonjwa au afanyeje, je, ni kipi ambacho utamfanya mke wako kama umemsikiliza? Nijuze hapo kwenye comment. Lakini pia kitu cha msingi kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao unafurahia tamthilia hii, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nikualike moja kwa moja. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates kamili kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi hakikisha unaonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja nikualike, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo huwa tunazungumzia uchambuzi, lakini pia hapa huwa na kufahamisha yale ambayo yanakwenda kujiri, hasa kwa namna ambayo inakuwa ni kitofauti zaidi. Kama nilivyokujuza tu, hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kupata updates, hasa kuweza kubonyeza neno subscribe. Basi kama nilivyokujuza hapa tunazungumzia uchambuzi. Sasa tuweze kuanza moja kwa moja uchambuzi, tuzungumzie mambo mengi kadha wa kadha ambayo yamejiri katika tamthilia hii, lakini kikubwa zaidi ni kikufahamisha kile ambacho kinachokwenda kutokea pia. Sasa tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa upande wa mchungaji na kufahamisha hapo, lakini tukimalizia ni kwamba hasa tukianza mwanzoni kabisa wakati movie inaanza, tuliweza kumuona pia wakati movie inaanza, tuliweza kuona Clamvevo ndio hivyo tena, alishindwa kule nyumbani, alishindwa kumuua mama yake, alishindwa kuenda kwa mama yake kwa sababu alikuwepo yule mdogo wake aliyekuja kutoka chuo. Kwa hivyo akashindwa jaribu lake. Kwa hivyo mziki bado ni mzito sana, kazi bado ipo. Kumbuka kwa wale ambao hawaelewi, wewe ndio kaa huelewi, labda umeanzia hii movie mwanzoni kabisa hauelewi ni kipi kinachojiri, ni kwamba Clamvevo anatakiwa aweze kumbaka mama yake. Hilo ndicho kitu ambacho anachotakiwa kufanya, aweze kumbaka mama yake. La sivyo asipoweza kumbaka mama yake basi anakufa, na hii ni kutokana na masharti aliyopewa. Sharti alilopewa inabidi aweze kumbaka mama yake. Kwa hivyo kutokana na haya inabidi aweze kufanya hivyo. Sasa baada ya hapo tumeweza kuona kwa upande mzima wa Chi, hasa kwa wale wanaonifuatiliaga niliwaambia kwamba kuna siku atamkumbuka Kiulizo, na imeweza kutokea kama ulivyoona ni kwamba amemkumbuka Kiulizo na namna ambavyo alivyokuwa akifanya mapenzi wakilala, pindi alipokuwa akimwambia amechoka, lakini alikuwa akivutwa na nini. Kwa hivyo kajikuta kama sasa hivi ni kama anapitia wakati mgumu sana, hasa kwa huku alipo, kwa sababu huku alipo hapati chochote kile, na huyu mume wake ambaye ni Matula analala tu hawazi na nini, masuala ya kimapenzi ya nini, hawazi chochote kile. Hapo ndipo ambapo kazi ipo kinomanoma. Ama hakika hii ni balaa sana. Sasa ukijaribu kuangalia kuna vitu vingi sana ambavyo vipo. Kwa hivyo moja kwa moja hapa inabidi Chi aweze kuona namna gani atavyofanya, kwa sababu kashaanza kukumbuka kule alikotoka, kashaanza kumkumbuka Kiulizo. Sasa atamwambia nini Kiulizo? Kipi ambacho atakachomwambia? Hapo ndipo kazi ilipo. Lakini pia issue nyingine ilikuwa ni ya Mkango Bei. Huyo mwamba Tumemwona anavyochekaga, anasema shafu anacheka kinoma noma. Sasa kakutana na madogo anamuomba msaada, basi akasema hapa hapa inabidi nipate kafara. Sasa huyu sijui kafara yake ni ipi, maana yeye hana huruma, chochote kile kinachokuja mbele yake tu anapitia, anaua tu, anaua. Tuliweza kuona alimuua jamaa alimuomba msaada, akamwambia Clamvevo kwamba dunia haina huruma, huruma sio malezi. Kafanya vitu vingi sana, kamuua. Alikuwa ameenda kumuua ule dogo, na japokuwa maombi yalifanyika akashindwa. Kuna dogo fulani hivi kama unafuatilia utajua ule mwanafunzi alipoenda kumwangalia asubuhi, kama amekufa au hajafa, akakuta mzima, akashangaa sana. Sasa hapo ndipo ambapo kazi ilipo. Kwa hivyo kafanikiwa kumuua dogo aliyekuwa akicheza mpira pale. Lakini pia tuliweza kumuona huyo ambaye ni babake na Matola akiwa ameletewa kijana pale wa kumshauri. Na huyo kijana aliyetumwa ni kwamba anatakiwa kuweza kuhakikisha anamshawishi babake waivunje hiyo ndoa iliyofungwa hivi majuzi. Kwa hivyo hapo ni kazi kinoma noma. Sijui sasa itakuwaje. Hapo ni noma sana. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna vitu hapa hasa kwa Matola. Matola bana, masharti aliyopewa ni mazito sana, ndio maana kafunga ndoa tu ili kusudi kuweza kumridhisha baba yake, lakini hakuwa na nia kabisa ya kuweza kufunga ndoa. Hakuwa na nia kabisa ya kufunga ndoa, ila tu ni vile amefunga ndoa tu kwa kuweza kumridhisha baba yake. Na baba yake pia amefanya hivyo kwa lengo la kujiheshimisha mtaani, asionekane amezaa kijana ambaye ni wa ovyo sana. Sasa hapo ndipo ilipo balaa. Mzee wao hataki kabisa, anamuona kama ule kijana anaongea kama vile hakazi sauti. Ndio maneno yake ambayo msimamo wake ambao alikuwa akimwambia kwamba kaza sauti, wewe ni mwanaume, kaza sauti. Lakini nyumbani kwa Tony tumeweza kuona ujio mpya, ugeni mpya kabisa unazidi kuongezeka, hasa yule ambaye ni shangazi yake pia, japokuwa hawamjui Tony ni mtu gani, hawamjui kama yeye kahusika kuwaua baba zake na mama yake, tena kaongeza kabisa na mama yake kama nyongeza. Hii ni hatari mbaya zaidi. Sasa mwisho zaidi tumeweza kuona mchungaji. Sasa mchungaji ni mtu mwenye busara sana. Kicha msingi ataongea naye tu vizuri. Hapo ndipo elimu. Endelea kuenjoy na kufurahia mambo mazuri kutoka kwa Clamvevo, kitu ambacho kinazidi kunoga noga kinoma noma. Hapo utapata tamthilia hii ya tamthilia ya Big Boss inapatikana kupitia channel ya Clamvevo, lakini hapa tunazungumzia uchambuzi na hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi. Kwa leo niseme sina ziada, tukutane bila saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hawa jamaa kiufupi hawamjui kabisa Tony. Wangejua kama yeye ndiye aliyeua wazazi wake wote wawili, tena kwa kuweza kufanya na nyongeza kuweza kutoa kafara, basi wasingediriki kusema maneno hayo. Sasa Tony anachokifanya hapo ni kwenda kuwatoa kafara na wao, kwa sababu Tony sio mtu wa lele mama, yani yeye ni mtu ambaye hawazi kabisa, anawaza tu maisha yake namna gani atakavyokuwa.
Kwa hivyo hapo kazi ipo, hao ndugu zake wamejichanganya sana, tena mbaya zaidi wanamsema, lakini mwisho wa siku ukweli unafahamika kwamba hapo awali walimtenga kwelikweli. Sasa nikualike moja kwa moja, karibu. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa wanazungumzia uchambuzi, na leo tupo na tamthilia ya Big Boss, moja kati ya tamthilia nzuri kabisa ambayo inazidi kufanya vizuri kabisa. Kwa hivyo leo tutazungumzia vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku ndakufahamisha ni kipi ambacho kimechojili. Kuna maoni mengi sana watu wakiuliza maswali kuhusiana na Mgaya kwamba kipi kilichomkuta. Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, tuzungumze lugha moja, na lugha hiyo ni lugha ya uchambuzi. Sasa kama tulivyoona moja kwa moja kwa sasa hivi mambo ni moto kweli kweli. Wakati tunaanza tumeweza kuanza tukimwona Matula akiongea na baba yake akimweleza kwamba ana mpango wa kuweza kumwacha Chi. Sasa kiukweli ni kwamba kwa sasa hivi hali ya Chi anayopitia ni mbaya sana. Yaani kiufupi Chi kajichanganya sana, na imani kubwa muda si mrefu ataanza kuwaza na kumkumbuka mpenzi wake Kiulizo, akikumbuka yale yote waliyofanya. Sasa wakati huu ambapo Kiulizo yupo na mawazo sana, akiwaza akimwaza Chi, sasa itafika hatua atarejea katika hali yake na kuweza kuwa sawa, lakini mwisho wa siku Chi sasa ndipo atakaporejea kuweza kumpenda na kumkumbuka moja kwa moja mpenzi wake Kiulizo. Hapo ndipo ambapo itakapokuwa vice versa, yani Kiulizo atakuwa hana time tena na yeye. Sasa hapo namaanisha kwamba tukirejea huku mpango mzima wa Matula kuweza kumwacha Chi, huo ni mpango ambao upo na sasa hivi ambapo babake tuliweza kumuona akimzaba makofi huku akimwambia kwamba hataki kuweza kufanya hicho kitu, ni kitu ambacho hataki kukiwaza kabisa. Wakati huo mambo yakiwa ni mengi kwelikweli. Sasa Chi kwa sasa hivi maisha yake yatakuwa ndo hayo, na kitu hicho kitampa wasiwasi sana. Hali yake itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia ni kwamba hadi mama yake pia anakuwa anamsisitiza, lakini mwisho wa siku ni kwamba hivyo vitu ambavyo anamwambia vipo nje ya uwezo wake, ni ngumu sana kuweza kuvifanya ukilinganisha na mazingira ambayo kwa sasa hivi yapo, ambayo kwa sasa hivi ambayo Matula anataka kuyatengeneza. Itafika hatua watakuwa hata kwenye kulala kwenye kitanda, basi wataweka vitanda viwili, huyu atalala huku na huyu atalala huku, mwisho wake vikiwa ni visa kweli kweli. Sasa kumbuka masharti aliyopewa huyu mwamba ni asiweze kufanya mapenzi. Hiyo ndio sharti lake kubwa ambalo alilopewa. Kwa hivyo kazi ni kubwa kweli kweli, mambo ni moto. Lakini katika hii hatua hatujapata nafasi ya kuweza kumuona Clamvevo. Clamvevo tutamuona katika hatua inayofuata, lakini kumbuka amekuja ndugu yake hapo na Clamvevo, ambaye ndugu yake huyo atakuwa pia ni kikwazo kipya. Kikwazo kipya tena kikubwa sana, kwa sababu huyo ndugu yake ni msomi wa chuo, kwa hivyo ana elimu na anafahamu baadhi ya vitu, vitu gani viende hivi, viende hivi, viende hivi. Lakini tukirudi nyumbani, pale nyumbani kwa kiongozi mkuu Kaniki. Kaniki bana kashtukiwa kidogo kwa sasa hivi kuna wasiwasi mkubwa sana, hasa kwa mke wake. Kashangaa sana kuweza kuona kwamba ile funguo imekuwaje kwaje, kwamba ameichukulia kama kitu cha msingi sana. Yani imeonyesha kama hali fulani hivi ambayo kiufupi imewachanganya sana pale kiujumla, hasa ukizingatia kwa mke wake pia pale ambapo alipoambiwa, kumbuka mke wake anaitwa Sikitu. Kwa hivyo pale alipoambiwa kwamba aweze kuweka, kumbuka kwamba aliambiwa aweze kumpa mke wake funguo ambaye ni Sikitu, akakataa kabisa katu katu, kwa namna ambayo alivyojitetea na kusema kwamba mke wangu anasahau, kitu ambacho kwa upande wa Sikitu alikikataa kabisa na kusema kwamba imekuwaje kuwaje. Lakini hiyo iliwatilia wasiwasi sana kutokana na hali ya au situation walioiona wakati alipokuwa akielekea kwenda kuchukua funguo. Ilionyesha wasiwasi mkubwa sana pale kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, kitu ambacho huenda mambo ni moto kwelikweli. Sasa hapa ndipo maswali yatakapokuja kwamba kwa nini hawataki waweze kuingia mle kuona kilichojiri. Ukweli ni kwamba mle ndani tunafahamu kabisa ni kwamba mle ndani kuna nyoka ambao huwa anafanya mapenzi nao. Ipo siku yote hayo yatafahamika, alafu kisha mambo yatakuwa ni mengi kwelikweli, mambo yatakuwa ni moto kinoma noma. Sasa wakati huo ya kijili ni kwamba kuna ndugu zake na Tony wamekuja pale nyumbani. Wametafuta tafuta, mwisho wa siku wameweza kufika. Kumbuka Tony huwaga anaelekeza watu waweze kuja, aweze kuwaunga na chama, aweze kuonyesha pesa, wapate pesa. Kwa hivyo na wao wamejaribu kufanya kama surprise hivi ya kuweza kufika pale kwa Tony bila yeye kufahamu. Mwisho wa siku kawakaribisha, lakini wao wanasema wamekuja hapo. Lakini sasa wakati wanafanya hayo yote, Wamejikuta wakimjadili Mr. Tony, wakimjadili kwa namna ambayo kiufupi ameona kama vile wanamchukulia easy, yani kama wanamumudu hivi, kitu ambacho kimeweza kupelekea aweze kupata hasira sana na kuweza kuwaza sasa kwamba sasa hivi hawa hawanijui, hawajui mimi ni nani, hawajui kama mimi ni mtoa kafara na nimetoa kafara baba zangu na mama yangu. Hicho ndicho kitu ambacho hawakifahamu na hawakijui kwa sasa. Mambo ni moto kweli kweli, kazi ipo kweli kweli. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba hapo Tony lazima awaumize, ahakikishe anapambana. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vipo pia. Sasa hapa movie hii itakuja kuwa tamu sana kwa sababu Clamvevo, kuna huyu ndugu yake na Clamvevo aliyekuja hapo nyumbani. Sasa pindi ambapo Clamvevo atakuja na mapesa mingi kibao, lakini mwisho wa siku atakuwa hatoi pesa, lakini mwisho wa siku ukiangalia ni kwamba kutakuwa hakuna msaada wote anaompatia, na ukilinganisha kwamba Clamvevo atakuwa na gari nzuri na nini. Kwa hivyo hali hiyo itapelekea huyu mdogo wake ambaye amekuja hapo aweze kujaji na kujiuliza maswali mengi sana, hali ambayo italeta shida na tafrani sana. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Tupate mapumziko mafupi, alafu kisha tarejea kuweza kuona namna gani mtakavyokuwa katika hatua ijayo. Asante. Hawa jamaa kiufupi hawamjui kabisa Tony. Wangejua kama yeye ndiye aliyeua wazazi wake wote wawili, tena kwa kuweza kufanya na nyongeza kuweza kutoa kafara, basi wasingediriki kusema maneno hayo. Sasa Tony anachokifanya hapo ni kwenda kuwatoa kafara na wao, kwa sababu Tony sio mtu wa lele mama, yani yeye ni mtu ambaye hawazi kabisa, anawaza tu maisha yake namna gani atakavyokuwa. Kwa hivyo hapo kazi ipo, hao ndugu zake wamejichanganya sana, tena mbaya zaidi wanamsema, lakini mwisho wa siku ukweli unafahamika kwamba hapo awali walimtenga kwelikweli. Sasa nikualike moja kwa moja, karibu. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa tunazungumzia uchambuzi, na leo tupo na tamthilia ya Big Boss, moja kati ya tamthilia nzuri kabisa ambayo inazidi kufanya vizuri kabisa. Kwa hivyo leo tutazungumzia vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku ndakufahamisha ni kipi ambacho kimechojili. Kuna maoni mengi sana watu wakiuliza maswali kuhusiana na Mgaya kwamba kipi kilichomkuta. Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, tuzungumze lugha moja, na lugha hiyo ni lugha ya uchambuzi. Sasa kama tulivyoona moja kwa moja kwa sasa hivi mambo ni moto kweli kweli. Wakati tunaanza, tumeweza kuanza tukimwona Matula akiongea na baba yake akimweleza kwamba ana mpango wa kuweza kumwacha Chi. Sasa kiukweli ni kwamba kwa sasa hivi hali ya Chi anayopitia ni mbaya sana. Yaani kiufupi Chi kajichanganya sana, na imani kubwa muda si mrefu ataanza kuwaza na kumkumbuka mpenzi wake Kiulizo, akikumbuka yale yote waliyofanya. Sasa wakati huu ambapo Kiulizo yupo na mawazo sana, akiwaza akimwaza Chi, sasa itafika hatua atarejea katika hali yake na kuweza kuwa sawa, lakini mwisho wa siku Chi sasa ndipo atakaporejea kuweza kumpenda na kumkumbuka moja kwa moja mpenzi wake Kiulizo. Hapo ndipo ambapo itakapokuwa vice versa, yani Kiulizo atakuwa hana time tena na yeye. Sasa hapo namaanisha kwamba tukirejea huku mpango mzima wa Matula kuweza kumwacha Chi, huo ni mpango ambao upo na sasa hivi ambapo baba yake tuliweza kumuona akimzaba makofi huku akimwambia kwamba hataki kuweza kufanya hicho kitu, ni kitu ambacho hataki kukiwaza kabisa. Wakati huo mambo yakiwa ni mengi kweli kweli. Sasa Chi kwa sasa hivi maisha yake yatakuwa ndo hayo, na kitu hicho kitampa wasiwasi sana. Hali yake itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia ni kwamba hadi mama yake pia anakuwa anamsisitiza, lakini mwisho wa siku ni kwamba hivyo vitu ambavyo anamwambia vipo nje ya uwezo wake, ni ngumu sana kuweza kuvifanya ukilinganisha na mazingira ambayo kwa sasa hivi yapo, ambayo kwa sasa hivi ambayo Matula anataka kuyatengeneza. Itafika hatua watakuwa hata kwenye kulala kwenye kitanda, basi wataweka vitanda viwili, huyu atalala huku na huyu atalala huku, mwisho wake vikiwa ni visa kweli kweli. Sasa kumbuka masharti aliyopewa huyu mwamba ni asiweze kufanya mapenzi. Hiyo ndio sharti lake kubwa ambalo alilopewa. Kwa hivyo kazi ni kubwa kweli kweli, mambo ni moto. Lakini katika hii hatua hatujapata nafasi ya kuweza kumuona Clamvevo. Clamvevo tutamuona katika hatua inayofuata, lakini kumbuka amekuja ndugu yake hapo na Clamvevo, ambaye ndugu yake huyo atakuwa pia ni kikwazo kipya. Kikwazo kipya tena kikubwa sana, kwa sababu huyo ndugu yake ni msomi wa chuo, kwa hivyo ana elimu na anafahamu baadhi ya vitu, vitu gani viende hivi, viende hivi, viende hivi. Lakini tukirudi nyumbani, pale nyumbani kwa kiongozi mkuu Kaniki. Kaniki bana kashtukiwa kidogo Sasa hivi kuna wasiwasi mkubwa sana, hasa kwa mke wake. Kashangaa sana kuweza kuona kwamba ile funguo imekuwaje kwaje, kwamba ameichukulia kama kitu cha msingi sana, yani imeonyesha kama hali fulani hivi ambayo kiufupi imewachanganya sana pale kiujumla, hasa ukizingatia kwa mke wake.